الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Tunaendelea na mada yetu ya kipengele cha adhana.
حي على الصلاة.
Adhana, ndugu zangu katika imani, ni ibada. Mafundisho ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama katika hadithi mbalimbali ametuelekeza ya kwamba pindi tutaposikia adhana, idha samitumul muadhin, pindi tutaposikia muadhini anaadhini, faqulu mithla ma yaqul, sisi wasikilizaji tuseme kama anavyosema muadhini. Muadhini akisema Allahu akbar, Allahu akbar, na sisi ambao tumesikia adhana tuseme Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Tunakwenda hadi mwisho, la ilaha illa Allah, tunamalizia la ilaha illa Allah. Haya ni maelekezo ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Jambo jingine ndugu zangu, adhana itapomalizika kuna dua ya kuomba baada ya adhana, nayo ametuelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallama pale aliposema adhana ikimalizika niombeeni dua kwa kusema Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wassalati alqaima ati Muhammadan alwasilata walfadilata wab'athuhu maqaman mahmuda alladhi wa'adta. Hii ni dua ambayo unamuombea Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akasema ya kwamba yule atakayesikia adhana na akajibu kama alivyomsikia muadhini, kisha akaomba hii dua, halati lahu shafaati yauma alqiyama, mtu huyo akifa katika Uislamu ataombewa shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallama itakuwa ni halali kwake. Allahu akbar, Allahu akbar. Madhambi tunayo ni mengi, lakini utaombewa na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kwa kuomba dua baada ya adhana. Na kuna baadhi ya makosa ambayo waadhini huwa wanafanya, akifika mwisho la ilaha illa Allah anamalizia Muhammadan Rasulullah. Hili ni kosa ndugu zangu katika imani, sio katika mafundisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Pia miongoni mwa makosa ambayo baadhi yetu, baadhi ya mabilali waadhini wanafanya katika adhana, ikiwa ni siku ya Aljumaa, mtu anaanza inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, ndio anakuja Allahu akbar, Allahu akbar. Hili ni kosa ndugu zangu katika imani. Mwanzo wa adhana ni Allahu akbar, Allahu akbar, mwisho wa adhana ni la ilaha illa Allah. Kusoma aya kabla ya adhana na kusoma aya baada ya adhana si katika mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Kwa hiyo Allah Allah, ndugu zangu katika imani, tujitahidini tusiwi tunaongeza mambo ambayo hakuyafundisha Mtume sallallahu alayhi wasallama, haswa katika masala ya dini. Kwa hiyo adhana ni jambo ambalo ni kubwa. Usione kwamba upo peke yako, kwamba uwezi ukaadhini, wengine wanaswalia nyumbani wana udhuru kwamba natosheka na adhana ya msikitini. Hapana, wewe wataka kuswali peke yako, huna jamaa, toa adhana. Malipo utayakuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Malipo ya adhana ni makubwa mno. Na kutokana na umuhimu wa adhana akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, yule atakayeadhini muda wa miaka 12 yupo anatoa adhana, siku ya Kiyama watafufuliwa wakiwa na mashingo marefu. Hii ni alama ya kwamba hawa duniani kazi yao ilikuwa ni kuadhini. Allahu akbar. Haya ni malipo ambayo wameandaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Si hivyo, na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, yule atakayeadhini miaka 12 na kuendelea, kila jambo atalolifanya hapati thawabu 10. Hapana, anapata thawabu 30. Kila jema moja ni thawabu 30. Kwenye kuadhini thawabu 30, kwenye kukimu swala thawabu 20.
Haya ni malipo ambayo ni makubwa ndugu zangu katika imani, hawatoyapata ila wale ambao duniani walikuwa na kazi ya kutoa adhana. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie nasi tuwe miongoni mwa hao.
حي على الصلاة.
Tumekumbushana kuhusiana na masala ya adhana. Allah Allah, na kuhusia ndugu yangu unayoiangalia Africa TV, pamoja na kuihusia nafsi yangu, tujitahidini tuwe tunatoa adhana vizuri, tujifundishe adhana kwa sababu malipo yake ni makubwa. Pia tujitahidini pamoja na wazazi na watoto kujifundisha dua baada ya adhana, malipo yake ni makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kupata utetezi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Pia ndugu zangu katika imani, wakati wa kutoa adhana tuwe tunatulia, elekea kibla kwenye hayya ala swala na hayya ala falah, geuka kulia, geuka kushoto. Jitahidi uwe umetulia katika adhana yako ili malipo yawe ni makubwa. Uwe na khushu, uwe na unyenyekevu katika adhana, kwa sababu ni ibada, unawaita watu waje kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.